Karibu tena kwenye tafakuri ya Kesha la Asubuhi, ikiwa ni asubuhi ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 7, ikiwa ni siku njema kabisa, Sabato takatifu ya Bwana. Nitumie muda huu kukaribisha katika tafakuri ya maneno ya Mungu yenye kichwa kinachosema Kristo mbele ya mzee wa siku. Tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya siku hii ya leo ni Sabato yako takatifu. Tujalie nguvu pale tunapoenda kwa ajili ya kukutukuza wewe. Tujifunze na tuelewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Daniel sura ya 7 mstari wa 13. Inasema, nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Msikilizaji, baada ya kupaa kwake mbinguni, Mwokozi wetu alianza kazi yake kama kuhani wetu mkuu. Paulo anasema, Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wa 24. Kwa karne 18 kazi ya huduma hii iliendelea katika chumba cha kwanza cha patakatifu. Damu ya Yesu iliyosihi kwa niaba ya waumini waliotubu ilijitwalia msamaha na kukubaliwa na Baba, lakini bado dhambi zao zilibaki kwenye vitabu vya kumbukumbu, kama vile katika huduma ya mfano ilivyokuwa na kazi ya upatanisho mwishoni mwa mwaka. Vivyo hivyo, kabla ya kazi ya Yesu ya ukombozi wa mwanadamu kukamilika, kuna kazi ya upatanisho kwa ajili ya kuondolewa kwa dhambi kutoka patakatifu. Hii ni kazi ambayo zilianza pale siku 2300 zilipoisha. Wakati huo kuhani wetu mkuu aliingia patakatifu pa patakatifu ili kutekeleza sehemu ya mwisho ya kazi yake muhimu sana ya kulitakasa hekalu. Ujio wa Kristo kama kuhani wetu mkuu ndani ya patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya utakaso wa patakatifu ulielezwa katika Daniel sura ya 8 na mstari wa 14. Ujio wa mwana wa Adam kwa mzee wa siku kama ilivyowakilishwa katika Daniel sura ya 7 na ule mstari wa 13, na ujio wa Bwana hekaluni mwake uliotabiriwa na malaika ni maelezo ya tukio moja, na hili pia linawakilishwa na ujio wa bwana harusi harusini ulioelezwa na Yesu katika mfano wa wanawali 10 wa Mathayo 25. Utakasaji wa patakatifu unahusisha kazi ya upelelezi, kazi ya hukumu. Kazi hii lazima ifanywe kabla ya kuja kwa Kristo kuwakomboa watu wake, kwa maana ajapo ujira wake utakuwa pamoja naye ili kumlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Katika siku ya kutoa hesabu ya mwisho, nafasi, cheo au utajiri havitabadilisha hata kidogo sana hatima ya mtu yeyote. Wanadamu watahukumiwa na Mungu ajuaye mambo yote kwa jinsi walivyo katika usafi, katika uadilifu na katika upendo kwa Kristo. Kufikia hapo tumefikia tamati au tumeweka nukta ya kipindi hiki cha leo. Ni tafakuri ya maneno ya Mungu yatakayoibadilisha sana nafsi yako na kukufanya uwe mnyenyekevu mbele zake. Mwandishi wetu wa leo anaitwa Raza Q na jina langu mimi naitwa Prince E. Mungu akubariki, na kama bado haujawa mwanafamilia, nikusihi sasa bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha fungua kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa ya masomo haya yatakapokuwa yakiruka, kwani kila siku tunajitahidi kuwa bora kuliko jana. Mungu akubariki na nikutakie Sabato njema.